This time around tumeona misunderstanding kubwa sana kati ya Chino Wanaman pamoja na bosi wake, namzungumzia Toto Bad Official Marioo. Sasa Chino bana aliweza kufunguka kuwa msishangae chochote asipofanya jambo la bosi wake Marioo, kutokana kuwa sapoti ya Marioo Chino anapokuwa na jambo lake inakuwa ni dogo sana kuliko sapoti anayotoa Chino bosi wake akiwa na jambo lake, kwamba Chino huwa anatoa sapoti kubwa sana kwa bosi wake, lakini bosi wake anatoa sapoti ndogo sana kwa Chino Wanaman. Sasa Chino leo bana ameweza kupiga story na moja kati ya media hapa nchini Tanzania na kufunguka kuhusiana kilichotokea yeye pamoja na bosi wake. Bana Chino alisema kilichotokea kati yake na Marioo, amesema alianza kuona dalili hizo baada ya kushushwa kwenye show ya Jaiva siku ya kukaribisha mwaka mpya hapo jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Wea Masaki. Bana Chino kipindi anaelezea situation kama hiyo kwamba alianza kuperform kwenye game. Baada ya kuperform Chino aliua vibe sana na mashabiki walionekanika kufurahia sana vibe la Chino Wanaman. Sasa Chino alikuwa anashuka ili iweze kumpisha Jaiva, lakini ngoma ambayo iliweza kufuata ilikuwa ni ngoma ya Supu ambayo aliyoimba mtu mzima Jaiva pamoja na Chino Wanaman. Sasa kikawaida katika mziki inabidi Chino naye apande stejini kutokana na hiyo ngoma waliweza kuimba watu wawili hao, lakini cha ajabu zaidi bana, Chino Wanaman aliweza kushushwa jukwani hapo kwa dhumuni la kuambiwa kwamba muda wake umeisha, ijapokuwa ngoma iliyofuata ni ambayo aliimba yeye pamoja na Jaiva. Huku baada ya kushuka stejini hapo, Chino Wanaman aliweza kukutana na bosi wake Toto Bad Official Marioo aliyomuuliza swali kuwa kwa nini umeshuka, huku Chino aliweza kumjibu Blaza Jaiva alinishusha stejini hapo. Kumbe huo mchongo uliweza kupangwa na Marioo pamoja na Jaiva kutokana na Chino aliua vibe sana zaidi ya bosi wake. Chino alichukulia jambo hilo kama kawaida sana, lakini mnamo mwezi huu 4 Chino Wanaman alikuwa na shughuli yake jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Kidimbwi, ambapo support ilikuwa ni ndogo sana kutoka kwa bosi wake Official Marioo. Sasa Chino bana aliamua kulinki matukio mbalimbali ambayo alikuwa anafanyiwa na bosi wake, huku akiwa anamnyima support za hapa na pale akiwa na shughuli, japokuwa Chino bosi wake akiwa na shughuli anaonyesha support ya hali ya juu. Sasa Chino ameamua serikali kimya, ameweza kumfungukia bosi wake Official Marioo. Pia Chino tukiachana na hiyo, aliweza kuulizwa swali kuwa je, kwa sasa yeye na Marioo wameacha kufanya kazi au inakuwaje? Hasa Chino moja kwa moja alifunguka na kusema kuwa Marioo bado ni bosi wake na mtu muhimu kwa wema aliyomfanyia yeye na Wana Man Gang. Pia alimalizia kwa kusema kuwa anadhani watu wengi sana wanamlaumu yeye kutokana kwa wema ambao alimfanyia Marioo kwa kumtoa chini na kumpeleka mpaka juu katika game ya mziki hapa nchini Tanzania, especially katika mziki wa mapiano, kwamba bila Marioo Chino Wanaman asingeweza kujulikanika kabisa katika game ya mziki hapa nchini Tanzania. Chino na kukiri ni kweli, bila Marioo nisingeweza kujulikanika katika game ya mziki hapa nchini Tanzania, lakini blaza na bosi wangu Marioo alikuwa ananikosea sana na vitu vingi sana amenifanyia, nimevikalia kimya, lakini mpaka sasa hapa nilipofikia nimeamua tu niseme hadharani ili moyo wangu uweze kuwa safi zaidi na usiwe na kinyongo chochote. Sasa kutokana na ambacho alichofunguka mtu mzima Chino Wanaman, sasa mpaka dakika hii bosi wake Toto Bad Official Marioo hakuweza kufunguka chochote kile kuhusiana na hichi ambacho alichokizungumza Chino Wanaman. Mpaka kufikia hapa, mimi niseme asante sana wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Kwa info nyingine zote kali za kiburudani, basi usiache kusubscribe hapa, kucomment na kushare. Call me my name Liambo JR 30.311.